I'm just asking kama is the volume okay? I want just to hear from you. Nataka nisikize ama nataka nione any comment from there. Kama volume iko sawa niambie. Naona my earphones are not really working. Wacha nitoe hizi vitu. You know guys, mimi nimekuwa nikisema from 2018 nikisema hii loan ya China, hakuna loan ya China. And I've been saying this and I've been saying this kabisa. Nimeambia volume iko sawa. Nimeambia volume iko sawa. Nimekuwa nikisema wizi ya Kenya hii ni kubwa. And you know some of us even hata kama tunatoka village, we know many things. Wizi ya Kenya hii ni kubwa sana. Na nimekuwa nikisema Kenya haina loan ya China, right? I've been having some clients from China. China is a country inakaa kama hardware, right? China is a country, hakuna siku, the only countries in Africa China wanaweza wapatia loan ni Ghana na Ethiopia. Other countries, no, they don't give loan. They don't give loan. Eh? Wacha nitoe. I want to tell you Kenyans that China hawapatianangi loan. The only countries in Africa China wanaweza patia loan ni Ethiopia na Ghana. Hao wengine wote hakuna loan China wanapatia. Few years ago, China waliita 45 presidents from Africa. And do you know what they told them? Waliambia namna hii, if there is any tycoon from your respective countries kama Kenya, kama kuna tycoon ako Kenya, apeleke pesa zake China, halafu China sasa kama ni infrastructure, waende na budget ya infrastructure. Mtu kama Uhuru, mtu kama nani, billionaire, anyone in Kenya who is a tycoon anapeleka pesa zake China. China wanaleta sasa hizo materials, ni kama hardware na contractor. Sasa jamaa analeta mpaka na man, mpaka wafanyakazi, mnakuja mnalalamika hapa. The reason why China wanafanya hivyo ni simple, kuna ukora, and that's why China can even do projects in Somalia because kikiumana pale China wanatoroka because they have nothing to lose, right? So Kenya, we know kuna billionaires who took some money from Kenya to China. China wakaleta materials na manpower na kila kitu, right? And then pesa zile tunalipa inaingia China, alafu inarudishia kwa wenyewe. Angalia sasa, sikiza danger, because I was in Zambia, the airport ya Zambia imeenda. Ngoja niwaambie vile wa jamaa analenga. They are doing like this. Very simple. Ni wakora wakubwa duniani. Hii hao my tycoons wakipatia na pesa China, China wataendelea kukata loan, lakini wanakata loan on behalf of these tycoons. They can even wanaweza kata loan for 15 years or 20 years. Alafu wanasema tunauza ile deni iko Kenya. Take for example our country. Hiyo deni, sikiza kwa makini. Mimi Malema nimepeleka pesa zangu China. China wameleta materials ya infrastructure na manpower na kila kitu. Tumemaliza. Deni ile pesa mimi nimepatiana, let's say nimepatiana 1 trillion shillings. My friend, China wataenda kukata hiyo pesa na mimi napatana pesa zangu kando. China wanaendelea kukata hizo pesa for like maybe 20 years. Alafu wanatangaza wanasema, okay, in Kenya we have tuko na deni ya around 800 billion shillings. Nani atanunua? Sasa mimi Malema najitokezea hapo sasa na kampuni yangu naenda kununua hiyo deni. Alafu Malema ninaendelea kujikatia hiyo deni on behalf of China. Mwisho, sababu ile ukora nimetengeneza, ninaandika pale UN kwamba Kenya hakuna ile flow ya mimi kupata pesa zangu. Nataka niambiwe ni wapi kwa Kenya hii nitaweza shika at least nipate flow za pesa zangu.
JKIA inaenda, ports ya Kenya ya pale pale Port of Mombasa itaenda. That is how Zambia airport ilienda. Wakora kutoka Zambia, wakora kutoka Kenya, wakora kutoka Afrika wanapeleka pesa zao China na kujifanya eti wameomba loan. So in short, sisi kama Wakenya hatuna deni na China. We don't have any. Ni pesa za watu wakora ambao wameiba pesa zetu hapa Kenya, wamepeleka China. Kuna wakora na tutajua. Msifikiri mtakaa kwa hii serikali milele na milele. Kuna wakora walipeleka pesa zao China, China wakaleta materials na kila kitu. Sasa hii tunalipa pesa China, mnaenda mnapatana pesa yenu pale kando, mnapanga kwa muda fulani. China watauza deni. China is a country which is known, wanauza madeni. Imagine unauzia mtu deni achikatie na hiyo nchi, alafu baadaye mnachora eti sasa Kenya tupate flow za pesa zetu. Can we identify a place in Kenya like Port of Mombasa, JKIA, ambayo sasa tukishika tutakuwa tukipata pesa zetu kabisa. Hapo sasa ndio wizi, ukora, ndio maana mnataka kukatalia nchi bloody fucking. Tumewapata wezi wa Kenya hii ni Klein 13173. Hakuna mwizi mwingine Kenya, imeshajulikana. And you know you have, sio mimi nimesema kama Malema, nimesema hii maneno kutoka 2013. The only country in Africa, there are only two countries in Africa China wanaweza patia loan without any security. Ethiopia, which is a closed economy, and Ghana. Hao wengine wote watu wanapeleka pesa zao China. China walileta materials kama contractor, pesa tunalipa China, wanapatana pesa zao pale kando, and they know how to inflate. Na mwisho hao wakora wanakuja kutaka JKIA, watatarget Port of Mombasa vile Zambia imeenda. Ukienda Zambia, my friend, Lusaka Airport ishaenda na imeenda na mabwenyenye ya Afrika hii, wakora ambao umetunyanyasa. Ujiulize kwa nini China wanafanya hata biashara na Somalia. Ujiulize mbona China wanafanya biashara na Sudan. Sababu pesa ishapelekwa pale na mabwenyenye na wakora. Wakishapelekwa pale, kikiumana Sudan, hawa jamaa wanatoroka. They have nothing to lose because everything has been paid for. Tutakuja kujua tycoons wangapi walipeleka pesa zao China, ndio Kenya wajifanye eti sasa. Na tunataka Rotich, CS Rotich, CS Rotich, utakuja kutuambia ukweli. Thuke, utakuja kutuambia ukweli. Ni kweli China, Kenya waliomba pesa walipewa in terms of money ama materials? CS Rotich, na kama unajua maybe kuna tycoon alipeleka pesa yake kama trilioni 1, alafu wewe CS na PS Thuke ambao nyinyi mlijifanya ati mlifutwa, na niliwapata siku ingine mkikunywa pombe pale State House Road hapo chini, kuna club iko hapo karibu Citizen TV. Saa 4 usiku mliingia pale mkafunga gate mkakamata vinywaji. After CS Rotich kufutwa kazi karibu 8 months alikuwa nje. Nani mulikuwa naye na mulikuwa mmejifanya tu mulifutwa kazi? Futwa kazi gani? Mliambia tu mtoke kando. CS Rotich, tunataka tujue kama Kenya waliomba kweli pesa ama kuna mtu alipeleka pesa zake alafu wewe ukakuja kujifanya hapa eti no. Tumekasirika bana, tumekasirika, tumechoka, tumechoka. Mmekuwa wezi, mmekuwa wezi, na tutajua. Only one year tutajua. Hii reli mlijenga kutoka Mombasa mpaka hapa, kama ni pesa ya mtu ama ni pesa za mtu mlipeleka pale China, mkaenda kuinflate, alafu mkatuambia pesa ya reli kutoka pale mpaka hapa ni pesa hii, kwa hivyo lazima tulipe China, ndio mkutane hii pesa zenyu pale kando, tutajua. Na kama ni kweli, sababu tunajua in Africa it's only Ethiopia na Ghana. That is the only two countries China wanaweza patia pesa zao, sababu ni closed economy and even the economy is stable. Hao wengine wote ni kama Tullow Oil. Tullow Oil, matycoons wanapeleka pesa zao pale kubahatisha. Eh? We cannot allow you guys to rape this country and fuck this country. Tutajua kama ulipeleka pesa zenyu, kama ulipeleka pesa zako China ndio ijenge reli, hiyo pesa itaogelea. We will not pay. Kama unajua ulipeleka pesa zako China, kama unajua ulipeleka pesa zako China kama tycoon, to China walete materials na kila kitu. My friend, we will review. And we know that. And we know that. And we know that. Nafikiri tunaelewana. Kama unajua wewe ni tycoon na umepeleka pesa zako, na kama umepeleka pesa zako China eti ikuje ifanye kazi Kenya, ndio mkutane pale kona, ndio mkae baada ya 20 years China ikuuzie hiyo deni, ndio ukatekate hiyo madeni kidogo, you complain ati upate pesa Kenya, you identify sijui kama ni JKIA ndio take over. My friend, hiyo lazima ikwishe, tutajua and we will know kama China kweli walitupatia pesa ama walileta materials pale nyinyi kubeba. Hiyo inflation yenyu na ubumbavu lazima tutajua bloody fucking nyinyi.